Wakati wa maombi yako ya kina, tumia damu ya Yesu. Itumie damu ya Yesu kulipa fidia za maadui zako. Tumia damu ya Yesu kurejesha kila kilichopotea. Tumia damu ya Yesu kupata ujasiri wa kiroho wa kimaombi. Unahitaji kuomba, unahitaji kuitumia damu ya Yesu. Itumie damu ya Yesu kupata vitu vyako vilivyopotea. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu inanena. Damu ya Yesu iko hai hata leo. Ziko damu za makafara ambazo ziliwahi kutolewa vipindi tofauti tofauti. Damu hizo hazina nguvu kama damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilitolewa miaka mingi iliyopita, lakini mpaka leo inafanya kazi. Damu ya Yesu ina nguvu. Kafara lenye nguvu liliwahi kutolewa kiroho ambalo mpaka leo linaweza kufanya mabadiliko makubwa ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inanena mema maishani mwetu. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani bado ina nguvu ya kuokoa. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Mstari wa 26, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali mbingu pia. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina mamlaka. Damu ya Yesu ni moto. Damu ya Yesu inanena mema. Huenda kuna damu na makafara yaliyowahi kufanywa juu yako. Huenda nanena mabaya juu yako. Kama kuna makafara yanayonena mabaya juu yako, kama kuna sadaka za mbuzi, za kuku, za kondoo, za mnyama wa aina yoyote ile ambazo zinanena, leo damu ya Yesu ikawe juu ya hayo makafara, ikawe juu ya hizo sadaka. Vipindi kama hivi ni vipindi ambavyo maadui wanafanya makafara. Ni vipindi ambavyo maadui wanafanya mambo yao ya sadaka. Nafsi za watu zinatafutwa, roho za mauti zimemwagwa, mitego ya ajali iko kila kona, lakini iko damu ya Yesu inaweza kubatilisha hayo, inaweza kuyaondoa hayo. Lolote lile ambalo limefanywa juu yako kwa ajili ya kupata malipizi, kwa ajili ya kufungiwa mahali, damu ya Yesu inene mema kwako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu inaokoa. Damu ya Yesu inatetea. Damu ya Yesu inabadilisha mambo. Mungu ayabadilishe mambo yaliyokuwa kwenye wakati wa kufa, yapokee uhai tena katika jina la Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 7, katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Mungu anatupenda, alitupatia damu ya mwanakondoo ili tuweze kupata neema ya kusogelea patakatifu. Damu ya Yesu Kristo iingie katika maisha yako. Damu ya Yesu Kristo iingie kwenye haja ya moyo wako. Unasema, mtumishi wa Mungu, kuna mambo kwangu yamekuwa magumu, kuna mambo kwangu yamekuwa hayaendi, kuna vita kwangu imekuwa inajitokeza, kuna vitu kwangu vimefungwa. Damu ya Yesu Kristo leo ikanene mema ndani yako, ikanene mema juu ya maisha yako, ikanene mema juu ya hitaji lako, juu ya familia yako, juu ya haja ya moyo wako. Damu ya Yesu Kristo inene mema. Iko damu iliyopita damu zote, iko damu nyekundu yenye moto, iko damu inayoweza kufanya mabadiliko kiroho, iko damu inayoweza kufanya jambo jipya kiroho katika jina la Yesu. Kiri maneno haya, sema damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu iingie ndani yangu, inipe badiliko. Ninapokea damu ya Yesu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu nena mema ndani yangu. Damu ya Yesu nena mema ndani yangu. Damu ya Yesu nena mema ndani yangu kwa jina la Yesu, amen. Nataka nikuombee, nataka niombe na wewe. Kama kuna mahali pana kusumbua, gusa. Kama kuna kitu ambacho unahitaji kipokee muujiza, kiguse kitu hicho, gusa chochote kile, utaenda kuona jambo kubwa. Kama unahitaji kazi, gusa chochote kinachohusiana na jambo hilo. Unahitaji ndoa, unahitaji amani, unahitaji furaha, inua imani, gusa chochote, gusa chochote. Unahitaji milango ya uchumi ifunguke, gusa fedha yoyote ile uliyokuwa nayo, utaenda kuona muujiza Mungu anaufanya. Tunaenda kufanya maombi ya kutumia damu ya Yesu. Kama nguvu za giza zinatesa nyumba yako, nenda kaguse ukuta. Kama ni kitanda chako kinavamiwa, gusa kitanda. Kama ni mtoto wako anasumbuliwa au chochote kile, Au kuna safari ambayo unataka uiendee imefungwa, au kuna mahali umepeleka vitu vyako havipati majibu, gusa kitu hicho, gusa, utaenda kuona jambo kubwa. Unahitaji kumuinua mke wako, mume wako, gusa vazi lake au picha yake, utaenda kuona jambo Mungu analifanya. Baba, kwa jina la Yesu, nimeinua mikono hii, nimeshuka mbele zako kwa magoti, ninainua maombi ya mtu huyu, ninaisii ile damu yako uliyesema kwamba inanena mema, ile damu yako inaonena mema ulioahidi Bwana kwamba damu yako si kama damu za kibinadamu, damu yako si kama damu za wanadamu, damu yako ni zaidi ya damu hizo. Huenda kuna makafara yaliwahi kufanyika, huenda kuna uchawi uliwahi kufanyika, huenda kuna sadaka ziliwahi kutolewa, lakini sadaka ya damu yako ni zaidi ya hizo sadaka, ni zaidi ya hizo madhabahu. Baba, ninamuunganisha mtu huyu na maombi haya, naiachilia damu yako hapo hapo ulipo kwa jina la Yesu. Naiachilia damu ya Yesu hapo ulipo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kukiri na wewe, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu ya giza inaenda kupasuka, chochote kilichozuiliwa kinaenda kupasuka kwa damu ya Yesu. Kama kuna mahali ulinenewa mabaya, ulinenewa uongo, damu ya Yesu inaenda kupita, inaenda kudai haki yako. Damu ya Yesu ni haki, damu ya Yesu ni kweli, damu ya Yesu inanena mema. Ipite kwa jina la Yesu, ipite kwenye hicho ulichogusa. Moto wa kimbingu ulioambatana damu ya moto ushuke hapo ulipo. Biblia inasema kwamba ile damu ya Yesu ilipoachiliwa ilitikisa mbingu, ilitikisa mbingu, na ahadi ya Bwana alisema atatikisa mbingu. Mbingu itikiswe kwa ajili ya Yesu. Mbingu itikiswe hapo ulipo, mbingu itikiswe, mbingu itikiswe, ardhi itikisike, madhabahu zitikisike katika jina la Yesu. Chochote kilichoshikiliwa, chochote kilichokufunga, naituma damu ya Yesu, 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 repakatabosha, damu ya Yesu. Naona moto wa mbingu unashuka, naona nguvu ya mbingu inashuka, naona madhabahu zinapasuka, naona miamba ya kuzimu inatetemeshwa, naona roho za nyoka zinapigwa, zinaangamia, zinavunjwa vunjwa, madhabahu za kipepo, roho ya kushikiliwa, roho ya kuzuiliwa, roho ya kucheleweshwa, roho ya kufungiwa mahali, naona inakuachia kwa jina la Yesu. Naona moto unashuka, naona madhabahu za kipepo zinapiga kelele, naona kuna mtu uliyefungwa na madhabahu za kuzimu, uliyefungwa na minyororo, uliyefungwa na kamba, uliyefungwa na uharibifu, naona hivyo vinakuachia karabasederebosia kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto wa kimbingu, naachilia moto wa kimbingu, naachilia nguvu ya damu, naachilia nguvu ya damu. Kama kuna sadaka ziliwahi kutolewa juu yako ili kufunga nyayo zako, rekepedebo, ili kufunga hatua zako, ili kufunga mwenendo wako, ili kufunga amani yako, ili kufunga mipenyo yako, damu ya Yesu risikaboshi. My God, my God, uko mtu unafunguliwa sasa. Naona kuna mtu vifungo vinakuachia, unaenda kusikia wepesi wa ajabu. Mwingine unapiga miayo, mwingine unasikia machozi na kutoka, mwingine unasikia ni kama ulifungiwa kwenye chumba mahali, ulifungiwa mahali, alafu unasikia kuna sauti inakuita ya kwamba njoo, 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 njoo. Nami nakuita kwa jina la Yesu, naliita jina lako, naita vitu vyako, naita hitaji lako, naita haja ya moyo wako, chochote unachokihitaji kikujie. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, vifufuke kwa jina la Yesu. Nafufua, nafufua, nafufua kwa damu ya Yesu, vyote vyako vifufuke. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza wa haja moyo wako. Mahali panapokusumbua, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Kama kuna maji jirani, nataka niombee. Risikabosha kada rebasikando shikado. Baba, katika jina la Yesu, maji haya ambayo yameletwa mbele ninayaombea. Maji pokea upako, maji takasika, kama vile maji yalivyotakaswa kipindi cha ile bilika la Siloam, lile bilika lililoitwa kwa jina la Kiebrania, bilika lililoleta muujiza, mtu alipoingia alipokea uponyaji. Nami naamuru maji hayo yapokee utakaso. Malaika ashuke kwenye maji hayo, ayatibue yasiwe maji ya kawaida. Ukinywa, kama kuna magonjwa, kama kuna chochote ambacho kilikuwa ni sumu, ukatapike na kikatoke kwa njia yoyote ile ambayo Mungu ameikusudia, katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mahali ulifungiwa, maji haya yapokee nguvu, yawe maji ya baraka, yawe maji ya ushindi, yawe maji ya upako, yawe maji ya muujiza, Katika jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo iingie ndani ya maji hayo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile neema ambayo Mungu alifanya kipindi cha Naamani, ninaona inashuka hapo ulipo. Ninaona inashuka mahali ulipo. Utakunywa maji hayo mara 7, au utamwagia mahali popote ambapo unaona pana shida, mwagia mara 7, mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara 7. Na kama unakunywa, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zifike mara 7, namba ya utimilifu, na Mungu ataenda kukufanyia ishara na maajabu. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini kuna watu wengi mmebarikiwa na mmefunguliwa. Nategemea kuona shuhuda nyingi kwa sababu Mungu amelituma neno lake kwa wakati. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp. Tafadhali usipige kawaida. Namba ya WhatsApp, nimeelemewa, watu ni wengi. Namba WhatsApp hiyo inaonekana kwenye skrini yako iliyoandikwa WhatsApp. Na kama unahitaji kuachilia sadaka yako ya hiari ya kuguswa na kubarikiwa na ibada hii, unaweza kuiachilia kwa namba iliyoandikwa M-Pesa au namba yoyote hiyo kati ya hizo mbili. Unaweza kuachilia sadaka yako ya hiari. Sadaka ni chochote ambacho Mungu amekubariki ili kusupport huduma na ili kuwafanya watu wengi waweze kufikiwa na Injili. Mungu akubariki. YouTube channel ni Maombi ni Dawa. TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki